Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Ni Ijumaa njema kabisa, saa 7 kamili kwa saa za Afrika Mashariki zikiwa zimeshatimia hapa Bonn, imetimia saa 6 juu ya alama. Hujambo msikilizaji, mimi naitwa Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Urusi imesema shambulizi la ndege isiyo na rubani katika ikulu ya Urusi kilikuwa kitendo cha uhasama na nchi hiyo itajibu kwa kuchukua hatua madhubuti. Mashambulizi ya anga na milio ya risasi vimesikika leo kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku kukiwa hakuna dalili zozote za mapigano kupungua. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo anaendelea na ziara yake barani Afrika kwa kuitembelea Kenya. Habari kamili. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema shambulizi la ndege isiyo na rubani katika ikulu ya Urusi Kremlin kilikuwa kitendo cha uhasama na nchi hiyo itajibu kwa kuchukua hatua madhubuti. Urusi inaishutumu Ukraine kwa kurusha ndege hiyo katika ikulu ya Kremlin katika jaribio la kumuua Rais Vladimir Putin. Urusi imesema Marekani inahusika kupanga shambulizi hilo. Akizungumza leo na waandishi habari nchini India, Lavrov amesema ni wazi kwamba magaidi wa Ukraine wasingeweza kufanya hivyo peke yao bila Marekani kufahamu.
Это ясно, был враждебный акт.
Marekani bila shaka inafahamu mpango wote huu na tutajibu, sio kwa kuzungumza kuhusu hali inayochochea au kuhalalisha vita, bali kwa vitendo halisi.
А будем отвечать конкретными действиями.
Hata hivyo, Ukraine imekanusha madai hayo na Marekani imeyapuuza ikisema ni ya uongo. Wakati huo huo, kiongozi wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi Wagner, Yevgeny Prigozhin, amesema kikosi chake kitaondoka Bakhmut nchini Ukraine Mei 10. Prigozhin amesema leo kuwa wataondoka kwa sababu ya kupoteza wapiganaji wengi na ukosefu wa silaha. Khartoum. Mashambulizi ya anga na milio ya risasi vimesikika leo Ijumaa kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku kukiwa hakuna dalili zozote za mapigano kupungua licha ya kitisho cha Marekani kuweka vikwazo vipya. Mamia ya watu wameuawa katika mapigano yaliyodumu kwa takriban wiki 3 kati ya majenerali wawili wanaohasimiana. Mapambano yameendelea siku moja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutishia kuwawekea vikwazo wale wanaohusika katika kudhoofisha amani, usalama na utulivu wa Sudan. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limezitolea wito serikali mbalimbali kuwaruhusu raia wanaokimbia vita Sudan kuingia kwenye nchi zao na kutowarudisha kwenye nchi hiyo. Elizabeth Tan, mkurugenzi wa ulinzi wa kimataifa wa UNHCR, amesema wanazishauri serikali kutowarejesha watu Sudan kwa sababu ya mzozo unaoendelea huko. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Nairobi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo anaendelea na ziara yake barani Afrika kwa kuitembelea Kenya na kufanya mazungumzo ya kisiasa. Scholz ambaye tayari amewasili mjini Nairobi anakutana na mwenyeji wake Rais William Ruto. Scholz pia atazungumzia matumizi ya nishati jadidifu, utatuzi wa migogoro ya kikanda na upanuzi wa uhusiano wa kiuchumi. Serikali ya Ujerumani inaichukulia Kenya kama mshirika wake muhimu zaidi wa kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Pia inaiona Kenya kama nchi ya mfano kwa Afrika Mashariki linapokuja suala la utawala wa kidemokrasia. Scholz alianza jana ziara yake ya siku 3 barani Afrika kwa kuizuru Ethiopia ambapo alikutana na viongozi wa serikali na wale wa Umoja wa Afrika. Roma. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limesema bei za vyakula duniani zilipanda mwezi Aprili kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka mmoja. FAO imesema leo kuwa faharasa ya bei ya shirika hilo ambayo inafuatilia bidhaa za chakula zinazouzwa zaidi duniani ilikuwa na wastani wa alama 126.5 kwa mwezi Machi. Rekodi ya mwezi Machi iliyotolewa awali ilikuwa na alama 126.9. Kwa mujibu wa shirika hilo, Ongezeko la mwezi Aprili liliakisi kupanda kwa bei ya sukari, nyama na mchele, huku bei zikishuka kwenye nafaka, maziwa na mafuta yatokanayo na mboga mboga. Maximo Torero, mchumi mkuu wa FAO, amesema uchumi unapoimarika baada ya kipindi cha mdororo mkubwa, mahitaji yataongezeka na hivyo kutoa shinikizo la kupanda kwa bei za vyakula. Washington. Marekani imesema kwamba Azerbaijan na Armenia zinakaribia kufikia makubaliano ya amani kuhusu mzozo wao katika eneo la Nagorno-Karabakh. Kwa miongo kadhaa, nchi hizo mbili zimekuwa zikigombania udhibiti wa eneo hilo la milimani linalokaliwa na Waarmenia wengi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema pande hizo mbili zimepiga hatua kubwa katika kushughulikia masuala magumu wakati wa mazungumzo ya amani wiki hii pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Azerbaijan Jeyhun Bayramov na waziri wa mambo ya nje wa Armenia Ararat Mirzoyan yaliyofanyika huko Arlington, Virginia. Blinken amesema nchi zote mbili zimekubaliana kimsingi masharti kadhaa na kuonesha dhamira ya dhati ya kurejesha uhusiano wao katika hali ya kawaida na kumaliza mzozo wao wa muda mrefu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam Grace Kabogo ndiye alisoma taarifa ya habari za ulimwengu, na haya ni miongoni mwa utakayosikia katika uchambuzi wetu mchana wa leo. Mapigano makali yaendelea Sudan licha ya pande hasimu kukubaliana mara kadhaa kusitisha mapigano. Mafuriko huko Rwanda yasababisha mamia ya vifo na maelfu ya watu kuachwa bila makao. Utasikia kutoka kwa baadhi ya walioathirika.
Mtoto wangu mmoja alikuwa maji ilitafuta kumuzoa na kumubeba, watu wa jirani wakasaidia, wakamuokoa, wakamtia pembeni, lakini hakuna hata mtu wangu hata mmoja ameumia wama afariki, lakini nyumba ndio imeharibika, hata vifaa vya mnyumba vikaenda.
Na huko Kenya, mchungaji aliyewashauri wafuasi wake wafunge hadi kufa ili kumwona Yesu Kristo afikishwa mahakamani. Tutakuwa tunaungana na mwandishi wetu kutoka huko pwani ya Kenya. Kumbuka msikilizaji, wewe ni kiungo muhimu katika matangazo haya, na ndio maana anatoa fursa tushirikiane ili kwa pamoja tuyakamilishe. Na kwa kushirikiana nami basi nitahitaji tu kitu kimoja kutoka kwako. Tembelea ukurasa wa DW Kiswahili katika Facebook na Instagram, kisha uandike maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali tulizokuwekea huko, alafu mengine uniachie mimi. Maoni yako hayo nitayasoma mubashara kwenye matangazo haya. Kumbuka huko kwenye Facebook pia tuko mubashara na vile vile kupitia redio wa shirika. Kwa sasa hivi moja kwa moja tuyavalie njuga tulionayo kwenye uchambuzi wetu. Mchungaji Paul Mackenzie huko Kenya, ambaye amegonga vichwa vya habari katika wiki chache zilizopita kwa kuwalazimisha wafuasi wake wafunge chakula hadi kufa, amefikishwa katika mahakama ya Shanzu huko Mombasa hii leo. Ili kufahamu kinachojiri mahakamani humo, naungana sasa na mwandishi wetu wa pwani ya Kenya, Halima Magongo, ambaye anaifuatilia kesi hiyo na kwanza anatufahamisha kinachoendelea.
Katika mahakama ya Shanzu hapa Mombasa ni kuwa Paul Mackenzie amefikishwa mbele ya hakimu Yusuf Shitanda ambapo alikuwa anasomewa mashtaka yake, na kulingana na upande wa mashtaka kutoka kwa serikali umeomba mahakama siku 90 kuruhusu kukamilika kwa uchunguzi unaendelea, kwa sababu inasemekana kuwa uchunguzi huo utaendelea hadi pale mwili wa mwisho utakapofukuliwa huko Shakahola. Na kama unavyofahamu ni kuwa shughuli hiyo ilikuwa imesitishwa kwa muda kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha huku pwani. Lakini pia shughuli ya upasuaji wa zaidi ya miili 100 iliyofukuliwa Shakahola inakamilika leo, na huenda ufukuaji huo wa miili ukaanza tena wakati wowote. Upande wa mashtaka pia umeikataza mahakama kumwachilia Paul Mackenzie kivyovyote vile, kutokana na kuwa bado haijataja ni mashtaka gani yamefunguliwa, kwa sababu upande wa mashtaka ndio ulikuwa unawasilisha malalamishi yao na pia ulikuwa unawasilisha ombi lao la kupewa hizo siku 90 za kuendelea na uchunguzi. Lakini alikuwa anafaa kufunguliwa mashtaka ya ugaidi, lakini mahakama bado haijathibitisha hilo. Ndo tunasubiri kwa sasa kujua au kusikiza mahakama kama itamfungulia mashtaka hayo ya ugaidi kama inavyosemekana.
Na Mackenzie mwenyewe umepata kumwona hapo mahakamani, yuko katika hali gani?
Naam.
Ana wasiwasi, ana furaha ama huzuni?
Mackenzie amekaa ametulia, na ukimwangalia anafuatilia kwa umakini kesi yake inayoendelea. Kusema kweli ametulia, haonekani kuwa na wasiwasi wowote, na kando yake amekaa na mkewe Rhoda Mumbua upande wake wa kulia, na upande mwingine pia kuna wale washukiwa wengine 16 ambao wamefikishwa mahakamani leo. So kwa hivyo tukiongeza mkewe atakuwa ni washukiwa 17 ambao wamefikishwa mahakamani hii leo.
Kwa hiyo wanasomewa mashtaka wote kwa pamoja.
Naam, wanasomea mashtaka wote kwa pamoja.
Alikuwa ni Halima Gongo huyo mwandishi wetu kutoka pwani ya Kenya, akiwa huko Mombasa katika mahakama ya Shanzu akifuatilia jinsi mambo yanavyoendelea kuhusiana na kesi hiyo ya Paul Mackenzie. Na tuzidi kusonga mbele, tazidi kufahamisha kuhusiana na taarifa hiyo kadri tunavyopata taarifa kutoka kwa Halima Gongo. Mapigano makali yanaendelea nchini Sudan licha ya pande hasimu kukubaliana mara kadhaa kusitisha mapigano, huku Umoja wa Mataifa ukionya kuhusu uwezekano wa kutokea madhara makubwa kwa watoto nchini Sudan kufuatia vurugu hizo. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Licha ya matamko mengi ya kusitisha mapigano, pande hizo hasimu bado zinapigania udhibiti wa maeneo katika mji mkuu Khartoum kabla ya kuanza mazungumzo yaliyopendekezwa. Hadi sasa majenerali wawili wanaohasimiana wameonyesha nia ndogo ya kufanya mazungumzo baada ya zaidi ya wiki mbili za mapigano. Katika vita vikali, jeshi la Sudan jana Alhamisi lilitaka kuwaondoa wapiganaji wa kikosi cha usaidizi wa haraka RSF kutoka maeneo wanakodhibiti katikati mwa Khartoum. Avril Haines, mkuu wa shirika la ujasusi wa taifa nchini Marekani, ameiambia kamati ya usalama ya seneti ya nchi hiyo kuwa kila upande unaozozana nchini Sudan unategemea ushindi wa kijeshi na pande hizo mbili hazina motisha ya kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Tayari ikulu ya Marekani imetishia kuwawekea vikwazo wale wanaoyumbisha usalama wa Sudan. Machafuko hayo ya Sudan yamesababisha vifo vya mamia ya raia huku maelfu wengine wakikimbilia nchi jirani. Catherine Russell, mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, amesema katika taarifa yake kwamba hali nchini Sudan inaelekea kwenye janga na watoto wanazidi kuathirika na mzozo huo. Russell amesema kwa ajili ya watoto wa Sudan, vurugu hizo lazima zikome. Mkuu huyo wa UNICEF amesema mashambulizi yamepunguza uwezo wa shirika hilo kutoa misaada kwa watoto kote nchini. UNICEF imesema imepokea ripoti ya watoto 190 waliouawa na wengine 1700 kujeruhiwa nchini Sudan tangu mzozo kuanza Aprili 15. Hata hivyo, ni vigumu kufahamu idadi halisi kutokana na ukubwa wa vurugu, limesema shirika hilo la UNICEF. Kwa upande wake, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limetoa mwito kwa serikali za nchi jirani ya Sudan kuwapokea wakimbizi na kutoa ruhusu kurejea makwao. Kauli hiyo inafuatia taarifa kwamba kulikuwa na msongamano wa watu kwenye mpaka wa Sudan na Misri. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mzozo nchini Sudan umewalazimu takriban watu 100,000 kukimbilia nchi jirani na kuzuia utoaji misaada katika nchi hiyo ambayo karibu theluthi moja ya watu tayari walitegemea msaada wa kibinadamu. Huku hayo yakiendelea, taarifa kutoka Geneva zimesema shirika la mpango wa chakula ulimwenguni WFP limeripoti upotevu wa bidhaa za vyakula zenye thamani kati ya dola milioni 13 na 14 zilizopaswa kupelekwa Sudan tangu zilipozuka mapigano hayo.
Ni ripoti yake Saleh Mwanamilongo. Na tusalie huko huko barani Afrika ambapo mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizopelekea vifo vya watu 130 nchini Rwanda wiki hii yamesababisha pia uharibifu wa nyumba zaidi ya 5,000 na kuacha maelfu bila makao. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mmoja wa watu walioathirika na mafuriko hayo na kuachwa bila makao, Joseph Nkamia Bahizi, na kwanza nilitaka anieleze kilichojiri.
Kitu kilichotokea, mvua imenyesha, kukakuwa ilikuwa mvua mbaya sana, watu wengi wakaumia, wengine wakafariki, manyumba zikabomoka. Hiyo mvua imeanza, ilikuwa usiku tarehe nadhani ni 3. Mvua ikakuwa nyingi sana sana, watu sisi tulikuwa tumelala, ukasikia maji imeanza katiririka, ikaanza shuka huko kwenye barabara, watu wakaanza ambiana, wana mtoke kwenye manyumba, vitu vinakuwa vibaya.
Na sasa hivi wewe mwenyewe na wengine mko wapi?
Kuna kambi moja wametujengea, wametutia hapo sasa hivi mimi Hapa Rugerero, lakini kwa juu ya shughuli ya maisha tumeacha watoto na wamama hapo kwenye kambini, tukaenda tafutisha shughuli ya maisha.
Na hali ya mvua sasa hivi ikoje?
Hata jana mvua imenyesha, lakini haikuwa kama hiyo ya kwanza imeleta msiba, lakini ukiona tungali na oga oga kama tunaweza, mvua inaweza ikakuwa nyingi tena, lakini tunasubiri kama tunaweza karudi nyumbani vitu vikikuwa vizuri.
Wewe mwenyewe nyumba yako umeiacha katika hali gani?
Nyumba yangu imejaa maji, hata kwa juu kwenye niupo maji napitiaka kwenye nyumbani, hata ilikuwa inapitia nyumbani katikati. Nyumba yangu ingali tu hapo, mimi naishi huko nyuma ya sokoni, ndio fasi mimi nakaa.
Na familia yako imeathirika kivipi?
Familia wangu hakuna hata mmoja amefariki, lakini mtoto wangu mmoja alikuwa maji ilitafuta kumuzoa na kumubeba, watu wa jirani wakasaidia wakamuokoa wakamtia pembeni, lakini hakuna hata mtu wangu hata mmoja ameumia wama afariki, lakini nyumba ndio imeharibika, hata vifaa vya mnyumba vikaenda.
Na serikali imeahidi itawasaidia vipi?
Serikali wamekuja kututizama, hata mkuu wa kiongozi mkuu amekuja akafika huko akatuambia sisi tukue poa, tukue pole, akatupatia pole, akatuambia kwamba vifaa vya kwanza wameanza kutusaidia, lakini tungali tunasubiri kama watafanya kwanza mahesabu ya vitu vimeharibika, watu tungali tunasubiri.
Katika miaka ya nyuma imeshawahi kunyesha mvua ikaleta maafa kama haya?
Ndiyo mara ya kwanza sisi tumeona kwenye nani hiyo mtoni ya nani ya Sebeya kuvuka barabara, ni mara ya kwanza. Hata na kiasi ya mvua ilikuwa mvua nyingi sana kushindia, na ndio mara ya kwanza tumeona. Ndio maana tumeogopea ya kwamba ilikuwa hatari sana.
Alikuwa ni Joseph Nkamia Bahizi, mmoja wa walioathirika na mafuriko ya huko Rwanda kama tulivyozungumza hapo.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.